DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Salamu msikilizaji, popote pale ulipo, imekwisha timia saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 hapa mjini Bonn. Ninakukaribisheni kwenye matangazo yetu jioni. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan awekwa rumande kwa siku 8. Urusi yaandaa mazungumzo muhimu ya kuimarisha mahusiano ya Uturuki na Siria. Na mapigano yaendelea katika mji mkuu wa Sudan wakati mzozo wa madaraka ukiongezeka. Habari kamili. Islamabad. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amewekwa leo rumande kwa siku 8 na mahakama ya kesi za rushwa. Hayo ni wakati maandamano ya kitaifa kuhusiana na kukamatwa kwake yakiendelea kwa siku ya pili leo. Wakili wa Khan Ali Bukhari amesema mchezaji huyo nyota wa zamani wa kriketi anakanusha mashtaka yanayomkabili. Anatuhumiwa kuiba zawadi alizopokea wakati wa utawala wake kati ya mwaka wa 2018 na 2022. Kama atapatikana na hatia, anaweza kuzuiwa kugombea kuwa waziri mkuu tena na pia kupewa kifungo jela. Khan anadai kuwa kesi zaidi ya 100 zinazomkabili ni sehemu ya juhudi za serikali inayokabiliwa na mbinyo pamoja na uongozi wa kijeshi kumzuia kurejea madarakani. Moscow. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov leo ameongoza mkutano wa mawaziri wenzake kutoka Uturuki, Siria na Iran kwa mazungumzo ambayo ndiyo ya ngazi ya juu kabisa kufanyika kati ya Ankara na Damascus tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Lavrov alielezea matumaini kuwa mkutano huo utawaweka mpango wa kurejesha mahusiano kati ya Uturuki na Siria.
Свою задачу мы видим не только
Kazi yetu ni kuainisha miongozo ya jumla kwa ajili ya hatua zaidi, lakini pia kuweka vigezo vya pamoja ili tusonge mbele. Msipopinga mbinu hii, basi matokeo bora ya mazungumzo yetu ya leo yatakuwa ni makubaliano ya kuwaelekeza wataalamu kuandaa rasimu ya mpango wa kuhalalishwa mahusiano ya Syria na Uturuki kwa mkutano ujao wa mawaziri ambao utafikishwa kwa wakuu wetu wa nchi.
наших государств.
Urusi kwa miaka mingi imekuwa ikijaribu kumsaidia rais wa Siria Bashar al Assad kujenga upya mahusiano na Uturuki na nchi nyingine ambayo yalivunjika kufuatia vita ambavyo vimewaua karibu watu 500,000. Gaza City. Jeshi la Israel na wanamgambo katika ukanda wa Gaza wamerushiana makombora leo katika ongezeko baya zaidi la machafuko katika ukanda huo wa pwani katika miezi kadhaa. Israel ilitangaza kuwa inayalenga maeneo ya kufyatulia makombora ya kundi la wanamgambo la Islamic Jihad. Wizara ya afya ya Gaza imesema watu 4 wameuawa siku moja baada ya mashambulizi ya Israel katika maeneo ya Kipalestina kuwaua watu 15. Mfumo wa ulinzi wa makombora ya angani wa Israel umeripotiwa kuyaharibu makombora katika anga za mji wa pwani wa Ashkelon na kwingineko katika upande wa kusini. Jeshi la Israel limesema leo kuwa mashambulizi yake yaliwalenga wanamgambo waliokuwa njiani kwenda katika eneo la kufyatulia makombora katika mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Khartoum. Mapigano katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, yameongezeka leo pamoja na makabiliano makali na mashambulizi ya kutokea angani. Hayo yanajiri wakati wajumbe wa pande mbili zinazohasimiana nchini Sudan wakiendelea na mazungumzo nchini Saudi Arabia ya kufikiwa makubaliano ya kusitishwa mapigano na kupelekwa msaada wa kiutu. Wakazi wameripoti mapigano makali ya ardhini katika viunga vya mji mkuu Khartoum kati ya jeshi na wanamgambo wa kikosi cha Rapid Support RSF. Mapambano ya silaha nzito pia yameshuhudiwa kaskazini mwa Omdurman na mashariki mwa Bahri, miji miwili ambayo mto Nile ndio umeitenganisha na Khartoum. Labuan Bajo. Serikali kivuli ya Myanmar imezikaribisha juhudi za Indonesia ambayo ndiyo mwenyekiti wa jumuiya ya ASEAN kuanzisha mazungumzo ya amani katika taifa hilo la Asia Mashariki, lakini imesema haina imani na serikali ya kijeshi iliyochukua madaraka kupitia mapinduzi ya 2021.
Viongozi wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, wanaofanya mkutano wa kilele nchini Indonesia wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama nchini Myanmar na kushinikiza kuanzishwa mazungumzo ya haraka na upelekaji misaada. Kyaw Zaw, msemaji wa serikali kivuli ya Myanmar ambayo pia inajulikana kama serikali ya umoja wa kitaifa, amesema kizuizi kikubwa cha mazungumzo ya amani ni utawala wa kijeshi. Nairobi. Mahakama nchini Kenya imeamuru leo mhubiri anayetuhumiwa kwa vifo vya zaidi ya watu 130 awekwe kizuizini kwa wiki 3 zaidi. Paul Nthenge Mackenzie anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi kuhusiana na kile kilichopewa kichwa cha mauaji ya msitu wa Shakahola baada ya ugunduzi wa kushtusha mwezi uliopita wa makaburi ya pamoja karibu na mji wa Malindi. Mahakama ya Mombasa imeamuru Mackenzie, mkewe na washukiwa wengine 16 washikiliwe kwa siku 30. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.